Vuguvugu la vijana la Lamu Youth Alliance limetoa wito kwa wafadhili, serikali na mashirika mbalimbali kusaidia kukuza vipaji vya vijana katika sehemu hiyo.
Kundi la vijana wasanii kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, wamepokea ala za muziki kupitia vuguvugu la vijana eneo hili kwa ushirikiano na ubalozi wa Ufaransa. Ni ala ambazo zitaweza tu kuwasaidia kuboresha talanta zao, ikizingatiwa vijana wengi tu Lamu wana talanta lakini hawajapata ufadhili. Pengine kwa mengi, hizi hapa ni kauli zao.
Twasikitishwa wageni wakija hapa Lamu, mbali ya kwenda Manda Takwa Ruins, hawana sehemu nyingine ya kwenda. Hapa Lamu hakuna event, weekly event ya vijana ama ya wageni kuja kujua kuna sehemu waweza kutumbuizwa vizuri.
Yani tunajua Lamu kuna vipaji, lakini ni vile hakuna mahali ambapo vijana wanaweza kutana mara kwa mara ili kukuza vipaji hivi. So Lamu tuliona ni eneo ambalo linahitaji zaidi masuala kama kukuza vipaji.
Hii inshallah tutaitumia, vijana wote wa Lamu watakuwa ndio maskani yao ya kukuza vipaji vya Lamu, hususan vipaji vile ambao kwamba vitaambatana na utamaduni wetu wa kiasili wa Lamu, kwa sababu asiye asili ni mtumwa.
Naam, ni vile tulivyoweza kusikia wale wanaosimamia vuguvugu hili la vijana, kadhalika pia ubalozi wa Ufaransa, kwamba ni ala ambazo zimegharimu takriban shilingi milioni 2 ambazo zitaweza kuwasaidia kujikimu kimaisha na kujitegemea, ikizingatiwa serikali ya kaunti, serikali kuu ina ajira chache ambazo haziwezi kuajiri vijana wote, na kwamba ni kupitia talanta ama ujuzi mmoja alionao unaweza kumsaidia kujikimu maisha yake. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.